Ni kitu gani ambacho ulishawahi kununua alafu kikawa sio kizuri? Yani umenunua alafu kikawa kinaleta matokeo ya ajabu. Kwa mfano, umenunua nguo alafu siku ya kuivaa tu hiyo nguo ukaachwa na mpenzi wako. Umenunua simu lakini baada ya kupata simu tu message zikakutwa na laazizi na mambo yote yakaishia hapo. Dondosha comment yako kwenye IG page yetu ya Lokoma TV, lakini pia kwenye YouTube channel yetu hapo chini tuwekee comment. Nimekuuliza hivyo kwa sababu kuna mchungaji kule nchini Nigeria anajiita Prophet OH Otang, ana trend sana sasa hivi nchini Nigeria na kwenye mitandao yote ya kijamii. Mchungaji huyo bwana amekuja akisema ya kwamba amepata maono ambayo yanamuhusisha mwenetu Davido dhidi ya gari yake mpya alionunua juzi kati tu, Maybach. Hii Maybach ameinunua Davido shilingi za Kitanzania bilioni 1 point something, yani ni gari yenye thamani kubwa sana Maybach. Sasa huyu mchungaji au huyu prophet amesema amepata maono ya kwamba Davido Adeleke kupitia hiyo gari yatamkuta mabaya, kwamba kupitia hiyo gari huenda akafariki, kupitia hiyo gari huenda likatokea tukio lolote baya ambalo litamrudisha chini. Mchungaji huyu ameeleza ya kwamba kwenye maono yake ameona siku ya Jumanne au Alhamis ndo siku ambayo tukio baya linaweza kutokea, na hilo tukio litasababishwa na gari hiyo mpya ambayo mwenetu Davido Adeleke amenunua. Na ili Davido Adeleke akwepe au aepuke majanga hayo ambayo yatatokana na gari hiyo ambayo amenunua hivi karibuni, basi aiuze hiyo gari. Yeah, mchungaji huyo anasema Davido auze hiyo gari, basi hapo ndo ambapo anaweza kuepukana na majanga au na changamoto au na tatizo ambalo mchungaji huyo ameliona kwenye maono yake. Kwa Davido Adeleke auze Maybach yake ambayo ni juzi tu, wiki tatu zimepita kama sikosei, gari hiyo imetua pale Lagos, Nigeria. 1 billion point something bro, ni pesa mingi sana eh. Sasa Davido anatakiwa aiuze kutokana na huyo prophet kuona hayo maono aliyoyaona, na anadai siku ya Jumanne na Alhamis kati hizo siku, lakini hajasema ni wiki ipi, ila kwenye wiki fulani siku ya Jumanne, Alhamis au Alhamis ndo tukio baya linaweza likatokea. Sasa Davido anatakiwa auze gari yake. Huyu hapa mchungaji anaongea hayo maono ambayo ameyaona.
God bless everyone for joining. My name is Prophet Orok Henry Bett, and the Lord gave me a prophetic word for the Nigerian popular music artist, the person of Davido. Today is Thursday, the 22nd of June, 2023. The Lord told me to tell him not to use the car he recently bought. Let him sell it, not use it. Sell it, not use it. Because the devil has planned to use the car to pull him down. God has blessed him, but the devil has planned to pull him down. Let him take note of Tuesday and Thursday. Tuesday to Thursday, Tuesday to Thursday, Tuesday and Thursday of the week. I don't know which week, but I saw something very bad. It wasn't a good thing, but he can escape it if he sells the car. He can give it out and he can sell it. Let him sell it. Sell it back. The car he recently bought, let him sell it. Let him not use it. The devil has planned to use the car to pull him down. God has plans for him. You might be thinking, oh, does God show interest in people like that? I want to tell us God is love and God cares about everybody, including those you don't like. God is not man. Our prayers are with Davido, his crew, but there is sad news coming. Let him not use the car. There is sad news coming. The best way to avoid this, to avert this, is for him not to use the car he recently bought. The devil has planned to pull him down everywhere, and people be talking. We are doing our best to stand with him this season. If you care about him, share the live broadcast, share it, and tell your family and friends. Tell them to pray with him, and the message can get to those close to him, his family and friends. Let us come together, pray that God will show him mercy this season.
I go by the name El Nino the Golden Poison Voice. Hii ni Washa Data. Make sure umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Lokoma TV, lakini pia tu follow kwenye Instagram page yetu ya Lokoma TV, utakuwa umetisha sana.